Habari za wakati huu mtazamaji wa Mandai Online TV, karibu sana. Hapa ni mahali ambapo unapata habari, matukio, maelezo kwa kina na tunakuletea habari kutoka pande zote za ulimwengu. Jina langu mimi ni Mr. Mjuzaji, niite Billy Daima, ambapo leo nakujuza habari kutoka mahakama ya mkoa wa Mwanza, habari ambayo inamuhusu Mfalme Zumaridi ambaye alikamatwa yeye pamoja na wafuasi wake. Habari inasema hivi: Mahakama ya Hakimu Mkazi mkoa wa Mwanza inawaachia kwa dhamana washtakiwa 40 kati ya 85 katika kesi inayomkabili Diana Bundala maarufu kama Mfalme Zumaridi na wafuasi wake. Mfalme Zumaridi na wafuasi wake walifikishwa katika mahakama hiyo Machi 3, 2022 na kusomewa mashtaka matatu, ambapo baada ya kusomewa mashtaka hayo walipewa nafasi ya dhamana, lakini walikataa wakidai wako tayari kwenda mahabusu na kiongozi wao. Aidha, wakili wa washtakiwa hao Eriki Mukta amesema dhamana hiyo imetolewa baada ya mshtakiwa namba 1 katika shauri hilo Mfalme Zumaridi kuiomba mahakama hiyo kuwaachia kwa dhamana washtakiwa wanaoweza kudhaminika katika kesi hiyo. Amesema baada ya ombi hilo kuwasilishwa ni washtakiwa 40 ndio wamekubali kudhaminiwa, huku 45 wakikataa dhamana hiyo. Badala yake wameiomba mahakama wa